Habari gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas. Leo hii ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2024, imetokea sintofahamu katika viunga hivi vya mochwari iliyopo katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru hapa jijini Arusha, na kikubwa ambacho kimeleta sintofahamu hii ni kutokana na kuhitajika kwa mwili wa marehemu Christian Temu kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Sasa kumetokea UTATA huku mke mkubwa akidai kwamba yeye hajashirikishwa kwenye taratibu za mazishi, hivyo ameweka zuio la yeye mwili huu kutokutoka hadi ambapo ataona kwamba ameridhia kama mke halali wa ndoa kuruhusu mwili huo ukazikwe. UTATA umezidi baada ya hizi pande mbili, wale wanaotaka kuzika kutumia utaratibu wa kwenda kwenye mamlaka za viongozi kuomba kwamba waruhusu mwili huu uende ukazikwe, na viongozi ambao walifuatwa wakatoa ruhusa hiyo ya mwili huu utolewe uende ukazikwe, kwa sababu maandalizi ya kaburi kuchimbwa na maandalizi mengine yalikuwa tayari yameshafanyika. Lakini wakati tukiwepo hapa majira ya mchana, wakili wa Bibi Yasinta Kilawe ambaye ni mke mkubwa wa marehemu au mke wa ndoa wa marehemu ameleta hapa zuio la mahakama ambalo linaeleza kwamba mwili huu haupaswi kuzikwa hadi ambapo mahakama itazisikiliza pande zote mbili na kujiridhisha, je, ni wapi wenye haki ya kustiri mwili huo kaburini. Katika hati hii ya mahakama ambayo imetolewa, kuna watu watatu ambao wanapaswa kwenda mahakamani na kujibu maombi yaliyopelekwa na Bi Yasinta. Wa kwanza akiwa ni Innocent Frank Mwanga, wa pili ni Robert Uweyo na watatu ni Joseph Peter Tem. Na hapa tupo na wakili wa Bi Yasinta ambaye anafafanua zaidi kile ambacho kimetokea mahakamani, na mahakama imeweka zuio hilo la mwili huu usizikwe hadi ambapo kesi hiyo ya msingi iliyofunguliwa mahakamani itakaposikilizwa.
Kwa majina naitwa Wakili Ephraim Philemon Kisanga. Leo mahakamani tulichokileta ilikuwa ni shauri la Miscellaneous Civil Application lenye nambari 24490 baina ya mteja wetu ambaye anajulikana kwa jina la Hyacinta Nicetas Kilawe dhidi ya wajibu maombi watatu, mmoja anaitwa Innocent Mwanga, mwingine anaitwa Robert Wenya na mwingine jina kidogo limenitoka. Na maombi yaliyokuwepo leo mahakamani yalikuwa ni maombi madogo ya zuio dhidi ya mwili wa marehemu Christian Peter Temu ambaye na mwili huo umehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru, ambapo kumekuwa na sintofahamu baina ya familia na hawa, baina ya mke wa marehemu ambaye ni Hyacinta ambaye ndio mteja wetu pamoja na hawa ambao ni respondent ambao ndio wajibu maombi juu ya namna gani ya kuzika. Na mleta maombi alileta maombi yake katika mahakama hii tukufu akiiomba mahakama iweze kumsaidia, kwani yeye akiwa kama mke halali wa marehemu hajaweza kushirikishwa kwa namna yoyote ile katika kushiriki ni namna gani atamuhifadhi mume wake ambaye kwa sasa ni marehemu. Ukiachilia si yeye binafsi kama mke wa marehemu, bali hata watoto wa marehemu wote watano na mmoja akiwa bado mchanga, mtoto mdogo kabisa, wote hawajapewa nafasi kama watoto, kama wafiwa. Ni namna gani waweze kumuhifadhi mpendo wao kulingana na vile wao walikuwa wanaishi na mpendo wao kwa namna na maelekezo jinsi waliokuwa wanapokea na mpendo wao. Wao ndo walikuwa watu sahihi wa mwisho wa kutoa taarifa kamili, marehemu alikuwa anapenda nini, marehemu alisema nini kipindi cha uhai wake. Sasa baada ya vuguvugu hili kutokea, mteja wetu akafika mbele ya yetu sisi akiomba tumsaidie katika vyombo vya kisheria. Maana yake tukafika mbele ya mahakama hii na kuleta maombi hayo madogo ya kuomba zuio la muda kwamba mwili usiweze kutolewa pale Mount Meru na kuzikwa, sio siku ya leo tu, hata siku nyingine yoyote, mpaka pale mahakama hii itakapotoa amri ya mwisho ya kwamba marehemu atazikwa wapi na lini, baada ya maombi haya kuwa yamesikilizwa na pande zote mbili na kila upande umepewa haki ya kusikilizwa, ndipo mahakama itakuwa imetoa maamuzi ambayo ni maamuzi sahihi, na tunaamini ni maamuzi ya mahakama ambayo yanapaswa kuheshimiwa na mahakama, yanapaswa kuheshimiwa na kila mtu ambaye atakuwa anaguswa na maombi haya. Hivyo kwa kifupi kabisa, wajibu maombi wote watatu kama nilivyowataja hapo awali kwamba wamezuiwa rasmi kuuondoa ule mwili katika hospitali ile ya Mount Meru na kujishughulisha na swala hili la kimsiba mpaka hapo Mahakama itakaposikiliza maombi haya pande zote mbili. Ila kwa siku ya leo mahakama imeona si vyema, na siku ya kesho ni mpaka oda nyingine ya mahakama itakapotoka na kusema hivyo. Ndivyo kwa kifupi tunaweza kusema kilichojiri leo mahakamani.
Mahusiano ya wajibu maombi na mleta maombi yako.
Mleta maombi ni mke halali wa marehemu. Nikisema mke halali mtaelewa maana yake ana vyeti vyote vinavyothibitisha yeye ni mke halali wa ndoa. Hawa wengine ambao ni wajibu maombi wanaonekana kuwa ni ndugu, jamaa au marafiki wa karibu wa marehemu, japo sijaweza kuwafahamu kiundani wao.
Kulikuwa kuna maandalizi ya shughuli nzima ukiacha kutoa mwili ya mazishi, na yenyewe yamepigwa marufuku na kaburi limeshachimbwa,
Na kaburi lishachimbwa, maandalizi kila kitu, watu wamepika. Hii
na wenyewe yamezuiliwa au ni mwili tu peke yake?
Sasa kama mwili ambao ndio ulikuwa unatakiwa ili vitu hivyo vyote viambatane na wenyewe umeshazuiwa, maana yake mustakabali wa hivyo mimi sasa siwezi kufahamu, kwa sababu sijawahi kufika eneo lenye msiba wala sijui chochote kinachoendelea katika eneo lenye msiba. Mimi maelekezo yangu yalikuwa ni kuja mahakamani na kuwasilisha hoja zangu ambazo mahakama ikiona zinafaa itazifanyia kazi, na imeona zinafaa imeweza kukubali maombi haya kwa upande mmoja. Tunasubiri maombi yatakaposikilizwa pande zote mbili.
Mnarudi lini tena?
Mahakamani kwa mujibu wa amri ya mwisho ya mahakama tunatakiwa turudi siku ya kesho ambayo inakuwa ni tarehe 2 mwezi wa 9, mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 9 alasiri mchana. Na vile vile wamepewa amri ya kuwa wameleta majibu yao ndani ya mpaka siku ya kesho mchana, na mahakama itaendelea saa 9 mchana kesho kujua mustakabali wa swala hili zima.
Tusaidie kidogo. Wale wanasema kwamba marehemu enzi za uhai wake aliacha wosia kwamba akifa akazikwe huko ambako atakakozikwa. Hii tusaidie kisheria ikoje? Tunaweza kwamba alikuwa na mke mwingine. Sheria hapa inamtambua yule mke wa pili ambaye hana cheti cha ndoa, ama kisheria tufafanulie kidogo, hata kama marehemu aliacha wosia.
Kama marehemu ameacha wosia, wosia unaanza kufanya kazi baada ya marehemu kuwa amefariki. Mpaka sasa sijauona wosia wowote mimi binafsi. Kama wanasema upo wosia, basi sehemu sahihi ya kupeleka wosia huo ni kwenye vikao vyao vya kifamilia, na vile vile watakauleta mahakamani baadaye watakavyoamua kufungua mirathi. Na kuhusiana na swala la mke wa pili, hilo kwa upande wangu mimi sijaweza kuambiwa na mteja wangu, ila anachoweza kusema kama kuna mke wa pili, basi kwa mujibu wa dokumenti ambazo mteja wetu ametuonyesha, zinaonyesha wazi kabisa alifunga ndoa ya Kikristo katika kanisa Katoliki parokia ya Moshono, na kwa mujibu wa sheria za Kikristo ndoa huwa ni moja tu. Kwa hiyo kama kuna mke mwingine, kama kuna ndoa nyingine, basi mahakama ndio itaamua baada kama kuna mgogoro wa namna hiyo, ndoa ipi ya kwanza. Kama ni ndoa ya kwanza ya mteja wangu, maana yake ile ndio itakuwa ndoa halali. Hiyo ya pili itasadikika kuwa si ndoa na ni batili kwenye macho ya kisheria. Kama ndoa ya huyo mke wa pili, ndoa ya kwanza ya mteja wangu ni ya pili, basi na ni ndoa ya Kikristo, basi ndoa ya mteja wangu itaonekana si halali kwenye macho ya kisheria. Lakini mpaka sasa nyaraka nilizokuwa nazo, mteja wangu ni mke halali wa ndoa akiwa na cheti halali cha ndoa.
Mwisho kabisa kwangu, anachokitaka sana mteja wako katika kushirikishwa kwake ni ashirikishwe katika namna ipi? Yaani labda kuna namna ambayo yeye alitamani amzike mwenyewe ama ndugu washirikiane naye hawajafanya hivyo, au yeye anatakaje katika kushirikishwa kwake?
Kwa namna nilivyomsikiliza na nilivyomuelewa na alivyonieleza ni kwamba akiwa kama mke halali wa marehemu, yeye ndiyo aliyekuwa anaishi na marehemu, yeye ndiyo alikuwa anajua marehemu anapitia changamoto gani, na marehemu ndiyo alikuwa anajua mke wake anapitia changamoto gani. Kwa hiyo huwezi ukaendesha shughuli za kimsiba bila kumshirikisha mke wake. Na hata walivyokuwa katika hospitali ya Muhimbili ambapo marehemu alifia, ni mke alikabidhiwa mwili. Vibali vyote vya mazishi vimetolewa kwa jina la mke wa marehemu na si mtu mwingine yoyote, kwa sababu ofisi zote za kiserikali zinaonekana zinamtambua mteja wangu kama mke halali wa marehemu. Hivyo nachoweza kusema kwa kiufupi kwamba ushirikishwaji wake ni wao sasa kama familia wanatamani hili swala wangetakiwa kujadiliana na mteja wangu Ni namna gani watamuhifadhi mpendwa wao na mteja wangu aridhie, sio wao wafanye maamuzi alafu wamletee bwana matokeo ya kwamba tumeamua hivi na yeye hajaridhia. Hicho ni kitu ambacho kwangu mimi naona si sawa.
Enzi za uhai wake, Christian Temu inaelezwa kwamba alikuwa ni mfanyabiashara wa madini aina ya Tanzanite na alifanikiwa kuzaa na wanawake tofauti tofauti, huku wanawake wawili ambao alizaa nao tofauti na mke mkubwa wao wameungana na mke mkubwa, akieleza kwamba wanakubaliana na kile ambacho anakidai mke mkubwa kwa mustakabali wa haki za watoto wao. Huyo hapa ni miongoni mwa wawili hao ambaye anaelezea hilo, huku akiwa anaenda kinyume na mwingine ambaye anaelezwa kwamba ni mke mdogo, ambaye huko inaelezwa kwamba kwake tayari kaburi limeshachimbwa na maandalizi ya mazishi yalikuwa yakiendelea.
Yaani kwa kifupi mimi ni mzazi mwenzake na marehemu.
Kwa majina?
Naitwa Fatuma Chombo.
Ehe, kimetokea nini sasa leo msibani hapa?
Yaani imetokea sintofahamu, maana kweli aliyoshika usukani tuseme ni mama mkubwa. Kwa hiyo tunasikiliza yeye atakachoamua, sisi tutafuata.
Na mpo wangapi labda tofauti na mama mkubwa wengine ambao mnafahamiana?
Kwa kweli sijajua, ninayemjua ni mkubwa tu. Au wengine siwajui.
Wewe hauna shida yoyote katika mazishi haya?
Hapana.
Wanasema mke mdogo ana shida. Ni yupi sasa kama wewe hauna shida?
Mimi simjui, labda kuna mwingine.
Kwa hiyo mnakuwa watatu na yule mwingine.
Unadhani mvutano huu unatokea kwa sababu gani?
Sijajua kwa kweli.
Kama familia walikuhusisha ndugu wa mzazi mwenzako kwenye hili hadi umefika hapa?
Hapana. Hapana.
Na yeye mke mkubwa pia mahakamani anacholalamika kwamba hajahusishwa. Kwa hiyo kuna uwezekano wote ambao mmezaa na marehemu hamjahusishwa kwenye hizi taratibu?
Hilo pia kanilalamikia kwa sababu mimi ndio leo nimekutana naye.
Anasemaje?
Aliniambia tu tushirikiane kutetea haki za watoto wetu basi.
Hofu yenu nyinyi ni nini kwamba akizikwa katika namna hii ambayo hamshirikishwi, kitu gani kinaweza kikatokea au watoto watakosa haki gani?
Kiukweli mimi sina hofu yoyote tu, mimi nasikiliza tu ndugu waamue.
Kwa hiyo hofu ya mke mkubwa unaona haina maana?
Hapana, ina maana kwa sababu yeye ndo kila kitu. Yeye ndo mke halali wa ndoa.
Na nyinyi mnaheshimu hilo?
Ndio.
Kitu gani kifanyike sasa ili huo mzozo uishe? Wewe kwa hekima zako tu, tofauti na mahakama na nini, kitu gani ambacho unahisi kikifanyika kila kitu kitaenda sawa na mtazika?
Yaani kwenye mtafaruko huu tunachoomba tu ni Mungu aingilie kati. Basi maombi tu tunahitaji.
Kabla ya Mungu nyinyi binadamu mnafanyaje?
Tunaomba tu wakae sawa yamalize. Tumpumzishe mpendwa wetu basi.
Mume wenu inaonekana alikuwa na mali nyingi, ndio inaelezwa labda kama ndo tatizo hivi.
Sijajua.
Hujajua.
Alishaweka sawa yeye binafsi na nyinyi kabla ya mazishi?
Sijui.
Haujui. Mwisho kabisa sasa, unawaambiaje waliokuja kuwa support kwenye mazishi haya, wanarudi wakiwa hawajatimiza ile adhima yao ya kuwa support katika kupumzisha mwili?
Mimi nawashukuru tu kwa kuwa tumeona upendo wao na mchango wao.
Okay, kwa majina naitwa Vivian Lema, ni mkazi wa Bomang'ombe. Tumekuja kuomboleza msiba wa ndugu yetu, rafiki yetu, shemeji yetu Christian, lakini ndio kama hivyo hatujafanikiwa kumzika.
Shida ni nini hasa?
Shida ni mvutano wa familia kati ya ndugu na mke. Ndio shida iliyopo.
Kuna chochote cha wanaume kujifunza juu ya hili?
Wanaume wajifunze kuweka mambo yao sawa mapema, kwa sababu hata kwenye dini tunashauriwa kwamba tuweke mambo sawa, uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kwa hiyo jifunzeni kuweka vitu vyenu sawa, ili hata wakati mtakapotwaliwa pasiwe na hii migogoro ya ndugu kati ya ndugu na mke.
Hii inatengeneza picha gani kwa wale ambao wamekuja, wametoka mbali, wametumia gharama?
Ni picha mbaya kwa sababu hata sisi tumetumia gharama kuja mpaka tulipofika, na muda pia tumeacha shughuli zetu, tumekuja kwa ajili ya kuomboleza na kusindikiza wapendwa wetu, lakini mwisho wa siku hatujafanikiwa kuulaza mwili wa marehemu.
Na sasa hivi mnaenda sasa hivi mnaenda wapi sasa?
Sasa hivi tunarudi majumbani na tayari imetoka kauli ya mahakama kwamba mwili utashikiliwa mpaka hapo utaratibu utakapokamilika na suluhisho itakapopatikana kati ya ndugu na mke wa marehemu.
Na kesho mnarudi?
Hapana, mpaka tamko litakapotoka tena kesho, wao watakutana mahakamani kesho, na kesho mahakama itatoa mpaka saa 9 kamili watatoa jibu mwili unazikwa lini na nani mwenye haki ya kuzika.
Nyinyi kama waombolezaji mlitamani kitu gani kitokee?
Kwa wafiwa tunaomba wapatane, Ili aweze kupumzishwa, alafu mambo mengine yatafuata kisheria.
Leo hapa mochwari umeona kimetokea nini mami?
Nimeona kumetokea mambo makubwa, mambo ambayo katika uhai wetu tunatakiwa vitu kama hivyo tuviepuke, kwa sababu ni cha kwanza ni aibu, ni fedhea. Mtu mwenye wadhifa wake kama yeye hakustahili kutokea vitu kama hivi. Kwa hiyo tunatakiwa tuweke mambo vizuri kabla ya wakati Bwana hajakuita. Ndio.
Kwa mke mdogo unamshauri nini?
Namshauri atulie, wayaweke mambo sawa, kwa sababu awali ni awali, hakunaga awali mbovu.
Tumerudi hapa tukisubiria siku ya kesho ambapo kesi hii majira ya saa 9 itaenda kusikilizwa katika mahakama ya wilaya katika kituo jumuishi cha utoaji wa haki pale maeneo ya Sekei. Baada ya hapo huenda tukapata mwarobaini wa kile ambacho kimewafanya mamia watu hawa kuendelea kukaa hapa, wote wakiwa wanahitaji kushiriki katika safari ya mwisho ya marehemu Christian Temu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas, weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.